Hello my lovely family, thank you and welcome to my YouTube channel. Appreciate your support as usual. Thank you so much and feel much welcome. So let's get into the video. Today we have got this story about Oga Obinna and the ex baby mama. So Obinna aliweza ku break the silence kulingana na venye baby mama alikuja kwa mitandao, kila mtu ako na hiyo story na akaweza kupost hiyo past yake na mafans wakakuwa na wana overreact and iliumiza Oga Obinna sana mpaka akakuwa so emotional na akaweza hata yeye hiyo kitu ikamforce aongee, hata yeye ajiongee kama mtu ajielezee, sababu most of you mnaegemea side ya mwanamke sana. Yeah, ni vizuri kusupport mwanamke mwenzetu, lakini kuna such extent zenye huyo mwanamke anafika, unapata it's too much for a man. So saa zingine inabidi mtu unakuwa neutral ama unasimama na side ya mwanaume. Wakati mnaona mwanaume, boy child siku hizi wanafinyiliwa sana, hawana haki. I don't know why tunafinya boy child kwa ukuta mpaka unashtukia mwisho wa siku boy child amepatwa na depression. Reason being, hatu take care of them, hatuna shughuli na wao, tunasema boy child is always strong. Siku hizi hawako strong, we are suffering same. Eh? Siku hizi kila kitu imekuwa equal ya mwanamke mwanaume. Kama ni kusoma, siku hizi mnaona kila mtu anasoma. Kama mwanamke anataka kuwa nini, pilot anakuwa, kama ni kukuwa engineer ama nini, kila kitu mwanaume anafanya pia mwanamke anafanya. So hatufai kuconsider nini women that much eti tusahau boy child, no. Tunafaa siku hizi tunashughulikia both sides. So pali tunaona pia Oga Obinna anapelekwa vibaya, we have to come na tumtetee pia, sababu nayo watu wamempiga mawe sana, kusema tu ukweli. Hebu tuachie hapo, tuache hizo story mingi za kushambulia Oga Obinna. Amejaribu, he has done his best. He has done his best. So tunaona Oga Obinna ameweza kukuja pale kuongea and he has been so emotional talking, akielezea venye alijaribu kubembeleza huyo mwanamke na mwanamke hakuweza kutaka kumsikiza. Like, let me tell you ladies, kuna time ukipata mwanaume na amekuzalisha na umekaa na yeye, unaona huyu mtu ni kama hata hamwendi na yeye mahali, unaanza kuregret kwa nini ulioleka na huyu mwanaume. So inafikanga mahali unapata yani roho yako inakwambia tu toka sasa, ni huku ni wapi nilikuja? Yani unapata tu unajiongelesha sana, unapata una regret. So without even thinking twice unaamua ku move, unatoka. But we hujui future ya huyu mwanaume inalai wapi, hata we future yako hujui inalai wapi. So ile time mmepart ways, kila mtu ameenda zake, umekuwa kichwa ngumu, umeamua kuenda zako. After few years unapata huyu mwanaume ameendelea, ama ikuwe vice versa, pia mwanamke upate ashaendelea. Then the other partner anaanza kushikwa na ile wivu, ni kama hataki huyu, hakuwa ana expect huyu mtu afike mahali amefika, hataki a move on. Sasa unaona hizo bitterness ndizo ziko na huyu mama. Na sasa unaona anapea Oga Obinna stress, sababu Oga Obinna yeye mwenyewe ameweza kusema yeye asha move on, hataki mambo mingi, na akaelezea akasema, mimi nilimpenda na nilikuwa nimejitolea akuwe wangu. Akasema mkiona tulifikisha hata watoto wawili, si hii ilikuwa serious thing. Then mwanamke anatoka from nowhere, anatoka tu kwa marriage yake, then all of a sudden after few years ndio anaona bwanake ndiye ana rock huku kwote, tena anataka kurudi by force, anataka kuweka ikue drama ndio arudi. What's that? Kwani ile wakati ulifeel like ukaanza kumtambua kama baba ya watoto wako, ungemwongelesha tu vizuri chini ya maji, sio must ujirudishe through kwa mtandao, through disrespect. Unaona siku hizi kila mtu ako na akili, si kama kitambo venye watu walikuwa wanafanya vitu kimalamala. Sahii kila mtu ako na akili zake. Obinna sahii anataka respect. Eh? Amelea hao watoto peke yake.
Na amemanage kuwa raise. So hata yeye ata feel bitterness wakati ana take care of the kids vizuri bila stress, alafu mtu from nowhere anakuja kumwingililia na anamdisrespect na anamwangushia brand. Eh? Unaona pia hiyo drama itaweza angushia tu mtu brand, unapata zile gigs alikuwa anapata hazipati that much. Na bado amesahau kama hizo mabrands ndizo zina support hao watoto wake. Hiyo ndio kitu tunasahau sisi wanawake. Eh? Hebu tujifunze kukuwa decent. Unaita tu mwanaume wako vizuri, mnaketi chini, mnaongea vizuri kwa uzuri. Si eti kwanza kupayuka kwa mitandao. Hii mitandao niliwaambia isolvingi marriage issues. Hii mitandao instead inabomoa everything. Unarudi zero. Aya, na kitu ingine nataka kuadvise our ladies. Ile wakati umeoleka na mtu na unaona hana pesa, haujui kesho yake itakuwaje. Mungu ataweza mbless hapo mbele mbele, ikuwa ulimwacha na madharau ukiona ni failure. Mwisho wa siku unakuja kushtukia huyo mtu ameendelea kimaisha, alafu na asha settle, ashaamua kumove on na maisha yake, ashapata mwanamke ameoa, eti hiyo time sasa wewe ndio unakuja ndio unasema wewe ndiye wa boma, eh? Ati hapo ndio kwako. Like seriously, utaweza kuja kuanza kupangia watu maisha yao aje na washaendeleza maisha? Hata ukuje na hizo fujo aje, at least unajua ile marriage saa zingine tunakuanga against sana ni yenye like mwanamke amekuja akapata already uko kwa hiyo boma, then aanze kuchangia eti we bibi wa nyumba utolewe eti yeye aoleke. Hiyo nayo ni tricky, lakini pahali ushajitoa we mwenyewe, eh? Pahali ushajitoa ukaenda juu eti umeona huyu mtu hata ni kama hata wai make it in future, unamwona useless, ni mtu hamtasaidiana. Then naye Mungu ni nani? Mungu ana turn tables. Unashtukia huyu mtu ameendelea hadi unashindwa what happened, what went wrong, he? Unashindwa kuliendaje, Kuliendaje? So unaanza kuwa remorseful, unaanza kujifikiria venye umekosea we mwenyewe. So unaanza kupangisha tu kwa akili venye utarudi kwa hiyo nyumba ukiwa yani na dramas. Dramas hazisaidiangi chochote, na dramas hakuna siku zitawahi jenga nyumba. Drama always itabomoa nyumba yako na familia yako. Kwanza ukileta drama kwa mtandao, na hivyo ndio umemaliza familia yako. Na uelewe uko na watoto bado. Mi napenda the fact that Oga Obinna ana take care of the kids, alafu kitu ingine pia na wa respect. Oga Obinna upatangi akipayuka, anaelewa ako na teenagers kwa nyumba. Anajua how to handle those teenagers. Anajua the boundaries za hao teenagers. Anajua what to post and what not to post. But the mother hataki kujua kama ako na teenagers. They will be asking her some questions. Why did you decide to post such? Ataulizwa. Kwanza huyu Lola, wacha Lola grow tu kidogo. Hata saa hii she has capability of asking the mother, why are you doing this? She can, and she has a right to ask, kwa sababu pia ata feel like the mother is too much to the dad. Eh? Ata feel like wana attack baba yao sana, ana attack baba yao sana. So pia chochote watu wanapost, wa mind their kids. Hao watoto hawatabaki kuwa watoto forever. They are growing. They are growing. The other day mtapata wamekuwa watu wazima. Mtu ataweza kuapproach akuulize, why did you do this? Hii unaifanya kwa nini na we ni mtu mzima, we ni mama yetu. Unaona? So to mind venye tuna deal na hao watoto wetu kwa mitandao. Let's respect our men. Mwanaume kama ako responsible, ana take care of the kids vizuri, wacha kupea mwanaume pressure ingine yenye tu ni useless. Hiyo ni pressure unataka mwanaume, yani imagine how that woman is so funny. Sababu yeye ako happy vile ameleta hizo visanga zote kwa mtandao, anafurahia tu kuona nini ex wake, venye anaona ex wake akitusiwa huku kwote. Imagine yeye anafurahia tu. Ukiangalia hizo comment utasema huyu mtu kweli ana utu. Yaani anacheka. Mtu akienda ku make a funny comment about the guy, the lady is so happy. I think Mi sijui anaifanya kama revenge, I don't know, anafanya for sympathy, I don't know, anafanya ndio apate nini venye the way to penetrate arudi kwake. Mi hata sielewi. Guys, this is too much for Oga Obinna, na ameweza kusema he is so down, ana feel like hayuko sawa, na ni kweli mtu hawezi kuwa sawa, sababu sasa kama anatusiwa all over, ni story yake tu inakimbia eti alitesa mwanamke alifanya. Na mkiona picha ya Oga Obinna that during those days, utasema tu alikuwa kijana tu mdogo, ni mtu bado hakuwa amemake up his mind, alikuwa tu kijana kijana, eh? Haki watu wako funny. Kama hiyo ndio inafanyanga mtu akuwe celeb, hautakuwa celeb na hiyo. Sijui kama utawahi kuwa celeb tena. Na kama hukuwa celeb ile time uli expose Oga Obinna tena kwa presenter Ali, hautawahi kuwa celeb. Kama hiyo ndio the way you looking for kukuwa celeb, my dear, tia bidii, because hii nayo umebant kabisa, hakuna njia ingine. Kama hizo zimekataa zote na Obinna ndiye the talk of town all over, basi hauna kismat. Hiyo tu itabidi tu utulie, unyenyekee, ufanye vitu zako, uache tu baba watoto aendelee kulea watoto. Ile time watoto watafika 18, they will have to decide where to stay. Kama wataishi tu na babake, well and good. Kama wataishi na baba yao, well and good. Kama watadecide uishi na wao, pia itakuwa tu sawa. Already ushatafuta pesa, ni nini inakusumbua? Nini inakusumbua? Si uamue tu for once and for all kutulia na urespect mwanaume. Wanaume ni wa kuheshimika. Mwanaume si wa kumtoa nje, juu huku nje kuna mafisi watachukua tu na watakuwekea vizuri. Yeah, that's not the way to go. Ungeulizia kwanza basis before you decide what you decided to do. Hiyo ilikuwa uchokozi na ilikuwa disrespect. Wacha nikuambie. Hiyo usidhani ati ilikuwa kitu rahisi hivyo venye ulifikiria. Juu umeacha kama Oga Obinna ako very hurt, na haitakuwa poa hata kwa watoto wenu wakiona babake akiwa at his lowest nini moments. That's so bad. Now you have to apologize for that. Hiyo matusi yote Obinna amepitia juu yako. Uone venye utaongea na yeye. Uapologize. Na Obinna alisema asha move on. Hajui ni kwa nini unashinda kumtafuta maneno kila time. Hajui kwa nini unashinda kuongelelea stories zilipita juu ameuliza kama angekuwa na take care of the kids, si ndio ulifaa kumwanika? Saa hii ana take care of kids. Kwa nini unamwanika? Kwa nini unashinda kurudia story same same? Juu anasema ingekuwa a take care of the kids, hiyo ndio haungekatazwa hata kumpost, kufanya hizo vitu zote unafanya. Lakini ako na watoto, anawapeleka shule, anawafanyia kila kitu, na bado unamwanika. Tunatakanga nini wanawake? Kuna wanawake wengi huku nje wanatamani hii maisha Oga Obinna anaweka hao watoto wake, wana wish angekuwa bwana zao, eh? Lakini wewe watoto wako wanatekiwa care vizuri. Hata ninajua ungekuwa kwa hiyo nyumba, hata wewe angekuwa na kutake good care, lakini bado hauridhiki na hiyo. Sembuse ungeachiwa hao watoto ulee na usomeshe na ufanyie kila kitu na akuwe deadbeat dad, ungefanya nini? Hebu women, let's learn to appreciate our husbands. To learn to appreciate yule mtu ana consider your kids as his na anawaprovidea everything. Yule mwanaume ako responsible kwa nyumba yako, hebu mtake care, mshughulikie vilivyo, mweke vizuri, hata usiwahi tamani kumwanika, hata akikosa aje. Wanawake hufunikia wanaume wao aibu na wanamtetea. Wanawake wanatetea wanaume wao. Mi sijui huyu ni wa wapi. Huyu si ni wa drama tu tupu. Si hata ndio maana hata hakukaa na Oga Obinna. Juu sasa utakaa na mtu kama huyu, si atakushindia kukuletea kisirani kila wakati. OGA OBINNA went for peace of mind and that's it. Wenye hamtaki kukubali hii, itabidi mkubali. Sababu Oga Obinna angekaa mahali anafeel yuko comfortable, saa yote ni kelele. Huyu anafaa anakaa kumpigia tu kelele kila wakati. Hakai mtu wa kutulia na kusikiza mwanaume akiongea. So It is what it is. Wacha tuone venye kutaenda, but mimi niko side ya Oga Obinna. Mungu tu aendelee kumbariki na aibishe ma haters wake. Bye bye for now, take care.